Jambo la muhimu sana katika uelimishaji, ikiwemo masuala ya kutumia haya mass media. Mass media ndio kama haya mambo ya vyombo vyetu vya habari, TV, radio, hata hizi social media ambazo tunazichukua. Kuna social media zina fans wengi sana, mafollower wengi. Kwa hiyo sasa hivi ulimwengu umekuwa mbali ya kusikiliza redio na TV, lakini tuzitumieni zile mitandao ya kijamii ambayo vijana pamoja na wengine, kuna watu wengine vizee lakini wanatumia bado, macho yao si yanaona. Kwa hiyo mtandao ile ina faida, lakini kuweka mazingira wezeshi. Kwenu nyinyi wanahabari, mazingira wezeshi tumeyazungumza pale. Tutenge angalau program inayohusiana na uchanjaji, tutenge muda maalumu, tupangiane vipindi baina ya wataalamu wa afya na sisi wanahabari. Leo tunakwenda wapi? Leo tunakwenda wapi? Tufanye kazi kwa pamoja. Yale yote ni mazingira wezeshi. Unaweza ukampelekea ratiba yako labda Jumatano, Alhamis, hawa watu waelimishaji pengine hata ngazi ya wilaya. Tuna vipindi vyetu vya bure. Kwa hiyo jipangeni na mada tutakazozungumza. Chanjo, unaweza kupanga mada yako mwenyewe. Chanjo haihusiani na uzombi. Kwa hiyo ikawa mada hiyo hiyo tu siku hiyo. Mkajadili, mkajadili, mnaona mnafanya vichekesho, lakini hapo hapo mnajibu hoja ambazo wananchi wanazo katika vichwa vyao. Lakini jengine ni kufanya coordination and advocacy. Tunachokifanya hapa, tunakusudia kufanya coordination, kuungana kwa pamoja katika kuimarisha nguvu za uelimishaji na uchanjaji wa chanjo hii ya corona. Peke yetu tusingeweza, lakini nyinyi tukaona ndo wenzetu na wadau wetu wakubwa mnaolenga mabadiliko ya huduma zozote zile zinatotakiwa nchini, zikiwemo huduma za kiafya, specifically hii chanjo ambayo tumekusudia hapa. Lakini jambo la mwisho pia kuna ufuatiliaji na tathmini. Tumewaita hapa dhima msikie, mkapige debe, lakini baadaye tutathmini kazi tulioifanya imetufikisha wapi, bado wapi, vikwazo vipi. Ndio pale tunapokuja na dhana nzima ya monitoring na evaluation. Tunaambiwa na watu wa zamani, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Na sisi hatutaki kama waelimishaji nguvu zetu zipotee bure. Tunatakiwa kuzipima, kuzitathmini na kujua tunaelekea mwelekeo gani.
Pia kupunguza uwezekano wa maambukizi au kusaidia kuzuia mtu asipate maambukizi. Zipo njia za kiasili, lakini zaidi kwetu sisi ni kwamba kama wataalamu wa afya, kama wataalamu wa science, basi zaidi tunajikita kwenye njia za kisasa na za kisayansi ambazo zimethibitishwa kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa uviko 19. Kwa hiyo tunaposema kwa mfano njia kama za kujifukiza, kupiga nyungu na nini, haziko kwenye mamlaka yetu zaidi katika kuzielezea, kwa sababu sisi ni wataalamu wa afya wa science na sio wataalamu wa tiba za kiasili. Kwa hiyo wapo wenyewe ambao pia watazizungumza na ni kweli zinasaidia, sio kwamba tunazikataa. Jambo la pili ambalo labda ningependa kulizungumzia ni lile la tunapofanya huduma za chanjo kwenye vijiji. Muulizaji alitaka kujua nani wanaotoa taarifa, au wale wananchi wenyewe, au mnafanyaje maana yake mpaka kufika kule kwenye vijiji, na je, wale wananchi mpaka wawe wangapi ili muweze kwenda maana yake labda kutoa huduma. Jambo la kwanza ambalo tunafanya ni kwamba tuna watu wa aina mbili ambao tunawatumia katika kutoa taarifa. Kwanza, viongozi wa vijiji, yani masheha, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye jamii yoyote bila ya kuwashirikisha masheha wa lile eneo wakati tunapotaka kwenda kutoa huduma za chanjo. Lakini pili, tuna wahudumu wa afya wa kujitolea ambao wanaishi katika vijiji vile vile katika maeneo yale yale. Kwa hiyo kwa kupitia wahudumu wa afya wa kujitolea pamoja na masheha pamoja na wahudumu wetu wa afya wa maeneo yale, hapa ndo tunapanga mipango ya kwenda kuwahudumia wananchi katika vile vijiji. Na uzuri ni kwamba chanjo ambazo tunazo sasa hivi ziko za dozi moja, ziko za dozi tatu, ziko za dozi tano na ziko za dozi sita. Kwa hiyo hata wawe watu watano, sisi tuna uwezo wa kwenda kwa sababu zipo za dozi moja moja. Kwa hiyo hata mtu akiwa peke yake tuna uwezo wa kwenda na kumchanja, sababu tunazo chanjo za dozi moja. Kwa hiyo Haitegemei watu wangapi, hata wawe wachache, tuna uwezo bado wa kwenda na kuwapatia huduma. Kwa hiyo waandishi hapa, hata mngetuambia labda wapo watatu leo wanataka kuchanjwa, tungekuja kuwachanja. Haitegemei kwamba lazima muwe wengi ndo tufungue.
Watalindwa au watakuwa wanalindwa na wale wengine ambao sasa wako fully vaccinated. Na hizi chanjo so far, chanjo zote zilizokuwa approved, hakuna chanjo hata moja inayotoa 100% ya protection. Nyinyi si wataalamu wa habari. Chanjo ambayo ni best ina efficacy ya 98%, inaweza ikakukinga kwa 98%. Na lakini tunachoamini hizi chanjo ukichanja inakuprotect na severe disease au death. Na ushahidi ni data tulizokuwa tunazo. Tulikuwa kuna kipindi watu wanaenda mazikoni hapa mpaka unachagua uende maziko gani. Tulikuwa tunaona wenzetu Arusha aliwakuta mpaka watu hawaendi tena hata kuzikana, wake hujui uende msiba upi. Si tulikuwa tumeona. Lakini kadiri siku zinapoenda watu wanachanja, tunafanya measures zingine, tunaona effect ya, kwa sababu hata anapomutate naye anamutate kwenye watu ambao either wamekuwa vaccinated au wana kitu kingine ambacho effect yake pia inakuwa ndogo. Na tunafanya juhudi tofauti, midomo yote imefunga kuwashajiisha watu wachanje, lakini bado watu hawajashawishika. Tunaonekana kama sisi tunataka kuwauza. Mimi sijui labda tutageuka mazombi, lakini sijui lini. Maana mimi nikasema sijui wewe utageuka mazombi kweli, na ukiangalia zile movie, lakini hakuna mtu zombi, manake wangekuwa shaanza wao Marekani kuna Waingereza wote saizi tungekuwa mazombi. Lakini jitihada tunazichukua, tutakuja kuona hapo kwenye presentation inayofuata. Tumepokea chanjo zaidi ya 200,000 sasa hivi. Chanjo zipo na bahati kuna chanjo za aina. Mwanzo tulikuwa tuna chanjo ya aina moja, baadaye tukawa tuna chanjo ya aina mbili. Sasa hivi mtu kuna chanjo ambazo za choice. Ukitaka chanjo ya Marekani ipo, ukitaka chanjo ya Mwingereza ipo, ukitaka chanjo ya Mchina ipo, ukitaka chanjo sijui ya wapi ipo. Kwa hiyo bado tuna varieties na bado tunaendelea kupokea chanjo, na kuna chanjo ziko kwenye pipeline zinakuja, kwa sababu chanjo nazo zina utaratibu wake wa kuzistore na kadhalika. Kwa hiyo huwezi ukaziweka bulk wakati watu hawazitumii. Kwa hiyo bado kuna jitihada tele zinafanyika. Sasa hivi tunazo chanjo za kutosha, zipo na vituo vya afya vimekuwa identified. Nadhani tunapigia kelele kila siku kuvitangaza na tunajaribu kufikia hadi mashehia, lakini ndio watu wanasema labda ndoje tule ndani na nikuje nipigwe nivutwa soko ndani mguu na mkono mimi kuchanja. Kwa hiyo tuwaombe ndugu zetu waandishi wa habari, mtusaidie katika kupiga kelele za hizi chanjo. Chanjo sisi tunavyoamini kwamba haina hayo madhara tunayosema tunayoyasikia hayo ni myth. Watu wanafikiria hii ilisababisha mpaka zoezi letu la chanjo ya kipindupindu liliharibika kwa myth za watu. Tunafanya kitu kwa good faith, lakini bado kunakuwa